Kwenye mawe na mchanga ni shilingi 4,150,000. 4,150,000. Hiyo ndio fedha ya kwetu ambayo imekuja kwenye kijiji. Na taarifa ya mapato na matumizi mtaipata kwenye taarifa ya mwisho wa robo hii. Kwenye robo hii ndio mtapewa taarifa ya mapato na matumizi. Naomba kuwasilisha.
Hoja ni hii. Hela iliyosomwa hapo ni milioni 4 na laki, lakini mwanzoni mpaka leo tunafanya mkutano huu kulikuwa kuna milioni 19. Sasa nilipochanganywa mimi sijaelewa, ndo hiyo mnayoisoma kutoka milioni 19 au ndo tumeanza hapo tunaenda? Sijaelewa. Nirudi kwenye kumbukumbu yangu. Kumbukumbu yangu inasema milioni 19 za mawe na mchanga. Mimi ni mwananchi wa kitongoji cha Kati. Mawe tumetoa, mchanga tumetoa. Sasa ukiniambia hiyo hela, ninaona kama yote ni ya kitongoji cha Kati. Mwenyekiti wa kitongoji yupo, aseme amepeleka lori ngapi pale za mchanga, za mawe. Je, ndio hela hiyo kwa vitongoji vyote? Manake hiyo imewekwa tu kwa ujumla, haijafafanua. Na kama kuna ufafanuzi ungetupa ufafanuzi ili tujue mpaka kushuka kutoka milioni 19 kushuka kufika hizo milioni ngapi hizi, kuna nini? Manake kama ni michakato imefanyika, basi itoke kwetu kwa uwazi. Tunamshukuru mtendaji wa kata amesema yeye ana uwazi wa kutoka 2000 na ngapi, ila huko nyuma hafanyi nini, haelewi, kwa maana ya maandalizi ya yale mawe. Lakini kwenye ufahamu sasa tumetofautiana, mheshimiwa mwenyekiti. Nimekatishwa, lakini nimekatishwa. Nashukuru kama nimekatishwa.
Mtu mmoja kama nakumbuka, mwenyekiti, wakati unakuja kutangaza swala la mawe juu ya pale, alisema hivi: mimi ninachokielewa kama ni kituo cha afya, serikali ndio inayoleta fedha. Ulimjibu kwamba wewe bwana wewe kama hutaki kufanya maendeleo basi fata ya kwako. Hilo lilituletea shida. Mtendaji wa watu, tuliuliza kwenye mkutano hapa, mlituelekeza haya serikali kama vitongoji walikataa. Na kila siku, je, hili mnalijua la kuuza mchanga? Walikataa, na mawe walikataa. Leo mtendaji unasema kwamba uliwaeleza watu kwamba ulitueleza tu kwamba kwa sababu hutatutendea haki tutachukua vitu vingapi? Viwili. Kama tutalipa fedha na mawe tutafanya biashara ya mawe na mchanga. Hili halikuwepo hata tukisema awaleti mihutasari hiyo, hawana hawa serikali hawa hawana. Sasa hili pia linatuletea shida wana nchi. Kwa hiyo tunataka, tunachoomba serikali, hata siku ile nilisema kwamba serikali hebu ijaribu kuwa wazi. Tuliletea kwamba ni milioni karibu milioni 20, 19. Hizi zilikuwa wapi? Mbona hapa zinapigwa dana dana? Asante.
Sasa leo naona mnasoma milioni 4,150,000. Mwenyekiti wangu wa kitongoji tulichanga 17,500, tuna watu 190 kwenye kitongoji chetu, na tulitoa yale mawe, tulitoa si Iwungilo A, tulichanga shilingi 16,000 kwa ajili, kwa sababu kutoa mawe hatuwezi, tukachanga 16,600, tukatoa na hela ya kitongoji shilingi 5,000, ikawa shilingi 20,000 kutoa yale mawe, ikaja shilingi 17,500 ya kusafirishia vifaa. Sasa leo naona mnaniambia sasa ni jambo bado hainiingia akilini jamani. Samahani, asante jamani.
Yaani lilileta mchanganuo au lilileta shida kwamba mwenyekiti amepokea milioni 19 kwa malipo ya kutoka kwa mganga. Sasa lile lilileta shida kwa wananchi kwamba hiyo milioni 19 imekaeje? Ikaonekana kwamba mwenyekiti sio hela hiyo. Sasa kumbe lingekaa hivi kwamba Taarifa aliyotoa mganga tunamchukia kwamba mganga taarifa zake hazikuwa sahihi. Kumbe milioni 19 ndio hizo taarifa zake, mchanganuo wake ndio huu. Hii shida isingekuwepo kwa sababu milioni 19 aliyosema mganga mkuu kwamba amepokea zimeingia kwa mwenyekiti ni sahihi. Matumizi yake ni 1, 2, 3 kama mlivyotoa mchanganuo. Shida isingekuweko. Haya mambo mengine kwenye kitongoji wala isingeleta shida, ni hao kwenye kitongoji. Sasa ilikuwa shida kati ya mwenyekiti na mtumishi kwamba mwingine anasema ukweli au mwingine anasema uongo. Sasa ndio hilo ambalo tutaka sasa kwamba issue ilivyoanza ni taarifa za mganga na taarifa za mwenyekiti, ni kweli ndivyo ndio ilivyokuwa, si ndio hivyo? Sasa hilo ndio litakuwa kwamba mchangano wake ni 1, 2, 3, kwamba tunalikuta sasa kwamba milioni 19, milioni 20 ndio hizo ambazo kweli mganga mkuu alizozitoa. Tusimlaumu mganga wala mwenyekiti, matumizi yake ni 1, 2, 3. Tuendelee na mambo mengine.
Yalisemwa kwamba mwenyekiti amelipwa milioni 10 na ngapi? 19 za vifaa vya mawe na mchanga, si ndio? Sasa mimi baada ya kile kikao, baada ya ule mkutano, nilianza kukaa na serikali ya kijiji. Kwanza nilianza kukaa na vitongoji, wenye viti wenu wa vitongoji nilikaa nao. Jamani, wenye viti wa vitongoji, uongo kweli? Nilikaa nao nikapata kila kitongoji matirio yake aliyoandaa na yakaenda kituo cha afya pale. Ndio hayo yenye thamani ya milioni 4 na 15,000. Nikahoji, mbona zinatajwa milioni 19? Milioni 19 kuna wananchi wengine wa hapa hapa kijijini hapa na wengine sio wa hapa, walipeleka mawe pale naye wakajumuishwa kwenye milioni 19. Nitasoma mchanganuo na nitawataja majina hao watu ni akina nani. Kuna kikundi cha wafugaji wa ng'ombe walikuwa na tripu tatu, walipewa 150,000. Halafu kulikuwa na, manake hapo kila tripu ilikuwa 50,000. Kulikuwa na kikundi na mtu anaitwa Elias Manga. Mnamfahamu? Na mnamfahamu? Yupo hapa? Yuko wapi? Wewe tripu 15 ulipeleka za mawe pale kituo cha afya, hela ulilipwa? Haya. Halafu kukawa kuna mtu mmoja anaitwa Magnus Muhoha, alikuwa na tripu tatu, yuko hapa? Yuko wapi? Magnus Muhoha hayupo. Huyu alilipwa tripu tatu 150,000. Kulikuwa na kikundi kutoka Njombe. Hawa watu walikuwa wanapakia mawe hayo ya kwenu ya kijiji. Yalipoisha na kule mawe yanahitajika, waliomba kazi na wao ya kuchimba mawe. Wakapewa kazi ya kuchimba mawe, wakauza kituo cha afya tripu 52 zenye thamani ya shilingi 2,600,000. Kukaja kukawepo wapakiaji waliopakia hayo matirio, mawe, mchanga ambao una thamani ya shilingi walilipwa shilingi 1,715,000. Ikaja kukawa na usafirishaji, yani yale mawe, mchanga kusafirisha kupeleka pale kituo cha afya, mwenye gari alilipwa shilingi 11,110,000. Kukaja kijiji kikalipwa shilingi 4,150,000. Ukijumlisha hapa unakuta kuna jumla ya shilingi 20,625,000. Ndio jumla ya hiyo mliokuwa mnasema nyinyi milioni 19. Kwa hiyo wengine wenzetu waliolipwa ni huyo hapa Mekili, na hawa wengine ambao hawapo hapa nao walilipwa. Kwa hiyo za kwenu nyinyi kwamba ni 4,015,000 ni tripu ambazo wenye viti wenu wa vitongoji walizitaja, tukazijumlisha, tukagawa kwa thamani ya pesa, tukapata ndio hiyo 4,015,000. Jamani, milioni 4,150,000 ndio tukapata hiyo. Sasa wenye vitu wa vitongoji wako hapa na ndio waliozitaja kila mmoja tripu zake. Mimi nilichimba tripu hizi zikazidishwa kwa fedha zikaleta jumla hiyo. Jamani, natumai mtakuwa mmenielewa. Haya, asante.
Kwa majina anaitwa Joseph Bernard Myamba, mwenyekiti wa kijiji cha Iwungilo. Kwa kweli uhalisia, taarifa za mkutano wa mwezi wa tatu zilileta taharuki kwa wananchi Kwa sababu ya taarifa za mganga alivyozitoa kuwa milioni 19 zimelipwa kwenye kijiji, haikumaanisha kuwa kijiji ndio kimelipwa ile fedha. Kidogo nafikiri kwenye matamshi ilitamkwa vibaya. Ile hela ni maana kwamba ililipwa material yaliyoweza kufanya kazi kwenye kituo cha afya ambayo iliyoko kata ya Iwungilo. Na ndio maana nilihusishwa mimi wakati huo nilikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kituo cha afya. Kwa hiyo sasa baada ya mkutano huu nafikiri umezaa matunda, kwa sababu wananchi walikuwa wanajua labda ile hela iliingia kwa matumizi binafsi, lakini haikuwa kwa matumizi binafsi, ni hela ambayo ilifanya kazi ya matumizi ya kituo cha afya kwa usimamizi wangu. Kwa hiyo maana kwamba wananchi wameelewa kwa kumbe hela ilienda kufanya kazi ya mradi wa kituo cha afya, na pia na wananchi wameridhia kuona mradi wa kituo cha afya ukiendelea vizuri. Kwa hiyo wameondokana na ile hofu. Na sasa maazimio ambayo tunategemea kwenda kuyafanya ni kwa moja na kusaidiana na mganga wa zahanati kwa ajili ya shughuli za zitakazoendelea kwenye kituo cha afya, na pia kwenye miradi ya kijiji. Tunategemea sasa kuanza mradi wa nyumba ya mwalimu ya 2 in 1. Kwa hiyo wananchi wapo tayari kwenda kushughulika na nguvu kazi ya kutoa mawe, mchanga, pamoja na shughuli zitakazojitokeza za nguvu kazi za mikono. Kwa hiyo na uhakika wananchi tupo pamoja.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.